Nao wakazi wa kijiji cha Lala, kaunti ya Homa Bay, wanatoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuchukua hatua za dharura kuwadhibiti wanyamapori baada ya chui kuwaua kondoo wanne wa mkazi mmoja kwa kijiji hicho ama wa kijiji hicho. Wakazi hao wanasema chui huyo alitoka kwenye mbuga ya wanyamapori ya Ruma iliyoko karibu. Wakati huo huo, familia 200 za waathiriwa wa mzozo baina ya binadamu na wanyamapori katika kaunti ya Narok zimepokea fidia ya shilingi milioni 69 kutoka kwa serikali.
Wakazi wa kijiji cha Lala katika kaunti ya Homa Bay wanaishi kwa hofu baada ya chui kuwashambulia na kuwaua kondoo wanane wa mkazi anayefahamika kama Apollo Otieno.
8 of my sheep have been killed. All of them are dead. One has been eaten from the chest, and the organs have also been eaten.
Wakazi wanasema mnyama huyo alitoka katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Ruma na wanatoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori hapa nchini KWS kuchukua hatua ya dharura kuwadhibiti wanyamapori ili kuhakikishia usalama wao.
We are worried here as a community. Our security is at risk. Very many people are walking around here. Their lives are at risk. They can be attacked anytime, because this one here is just a case that normally or that don't normally happen, and very many people do not know. So we fear so much. It can attack anybody who is walking.
Wiki mbili zilizotangulia, mmoja wa mbwa wa Otieno aliuawa na mnyama wa porini karibu na boma la jirani yake. Wakati huo huo, familia 200 za waathiriwa mizozo kati ya binadamu na wanyamapori katika kaunti ya Narok zimepokea fidia shilingi milioni 69 kutoka kwa serikali. Naibu wa gavana wa kaunti ya Narok Tamalinye Koech na mkurugenzi wa sera na mikakati katika idara ya wanyamapori Richard Chepkwony wanasema shilingi milioni 20 zitatolewa kufikia mwishoni mwa mwezi huu, huku wakitoa wito kwa wanaonufaika kuhakikisha uwazi.
23 million plus 70 million plus 69 ambayo tunapewa leo, tunapata pesa ambayo ni 108 million, na hiyo inaonyesha watu wamekuwa wakifuatilia wale watu wanapata shida kutokana na wanyama wale tuko na wao hapa Masai Mara.
Hapo mbeleni tumetoka tukilipa compensation, tunawaya pesa kwa account ambayo mlipeana. Hiyo account watu wanapokea pesa, wananyamaza, wengine hata familia, mzee anapata pesa, anaambia mama kwamba pesa ililipwa ya compensation, anakula pesa, siku ile pesa inaisha, mama anakuja kwa ofisi anasema nafuata compensation, na kumbe mzee alimaliza pesa kitambo.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.